Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hiyo aya ni kwamba mwanzo kabisa tujue maana ya arshi. Arshi, Mwenyezi Mungu ameumba viumbe, na katika kuumba ameumba ulimwengu tuseme kwa ujumla, na ulimwengu huu uko na tuweze kutumia neno gani? Labda tuseme matabaka, tabaka tofauti tofauti. Kuna vitu vinahesabika viko chini kabisa katika kimaumbile na kulingana na yani daraja yake ya kimaumbile iko chini. Sasa tukiangalia hapa duniani au mahali sisi tunaishi kwenye ardhi hii na sehemu ambayo tunapoangalia huku juu, kuna mahali ambapo ndio mawingu na nini. Hii mbingu yetu na nini inaitwa samaa ad-dunia, yani samaa au bingu ambaye ni bingu ya chini kabisa, ya dani, ya dunia, ya dunu ambayo iko karibu, iko chini, au tuseme dani ambayo iko chini, yani ki dhukhurufiha wa nini nini, iko chini yani kwa thamani pia haina thamani. Alafu tunatoka tunaingia kwenye samaa athania, mbingu ya pili, na kuna malaika, kuna nini na kuna mambo ambayo yako huko hapo. Tunaenda mbingu ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ya saba. Baada ya mbingu ya saba, si ati kwamba ndio tumemaliza. Kuna vitu vingine viko huko juu, au kuna maumbile mengine yako huko juu huko, au kuna tabaka nyinginezo ambazo tunaweza tukatumia. Kuna alqalam. Saizi sipangi ati kwa taratibu ati hii ndio inatangulia, hii ndio inatangulia hivyo. Ziko, kuna taratibu ambayo iko saizi, sizungumzi kuhusu hiyo. Sasa kuna nini? Kuna alqalam, hiyo ni katika tabaka ziko za juu. Kuna allauh pia ni katika hizo tabaka. Kuna kursi. Tunaenda mpaka tunafika ile ya juu kabisa, tunaambiwa ni, na kuna pepo pia iko huko katika hizo daraja za juu, aljanna. Na tukienda kuna arsh. Arsh inakuwa iko juu kabisa, ndio inakuwa juu kabisa katika hizo tabaka tunazosema. Sasa arshi imefananishwa ni kama vile sasa ndio ni kama kiti cha enzi, watu wakitamki wanaitafsiri wanasema kiti cha enzi ambacho mtu anakuwa ati ndio anaketi anatawala. Sio hivyo, lakini ni arshi, ni sehemu maksusi ambayo iko juu ya pepo pia, iko juu zaidi ya huko, na huko ndio ni sehemu ambaye ni ya juu kabisa. Sasa Mwenyezi Mungu ndio inasema ile, baada ya kuumba hivi vitu vyote, ameumba mbingu na nini, istawa. Istawa ni nini? Yani akatawala au aka nini, tuseme lugha gani Kiswahili ambacho kitakuwa kinafaa, akawa ndio ameshika au ameonyesha au eneza utawala wake na nini, si ati kwamba yeye mwenyewe akakaa alal arshi stawa, yani kwamba utawala wake umefika mpaka huko na unatawala na nini na uwezo wake mpaka huko huko. Tukizungumza pia kuhusu na arshi yenyewe, pia wanasema tafsiri imetumika neno arshi kwa maana tofauti tofauti. Ukirudi kwenye riwaya si haina maana moja, ziko na maana kadhaa. Hata hivyo arshi tukizungumzia sasa hivi hatuna hadithi zile ambazo ziko juu, swali limekuwa ni ghafla pia nini, hatujalete, labda wakati mwingine tunaweza lete hadithi moja mbili zile ambazo zinazungumzia kuhusu arshi. Arshi ndipo ambapo unakuta kiumbe au viumbe wa kwanza waliwekwa, nao ni Mtume Muhammad au nuru ya mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio tunaambiwa kwa mfano ya kwamba Adam Alipoumbwa aliona maandishi yameandikwa pale, unaona, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah aliyun waliyun na mambo kama hayo. Sasa ndio akawa anashindwa, haya lazima kuwe kuna viumbe ambao kabla yangu wameumbwa na kwa tukufu majina yao pia yameandikwa pia hapa, kitu kama hicho. Na wao nuru zao zilikuwa ziko huko kabla, na ziliumbwa hata kabla ya Adam, na zimekuwa zipo. Na kuna mambo mengi ukifuatilia yako ambayo yalikuwa yalifanyika, yamekuwa yakifanyika, yanahusiana na nuru zao na nini, yanahusiana na huko arshi hiyo. Na kuelezea yani inataka ndio tulete labda hadithi mbili tatu ndio tuweze kunini. Na Adam, kuna hii aya pia inasema ya kwamba wakati shetani alikataa kusujudia Adam baada ya kuwa malaika wameamrishwa wamsujudie Adam. Sasa Mwenyezi Mungu aliuliza, kwa nini umekataa kumsujudia? Aya sikumbuki matamshi yenyewe, lam takun minas sajidin, am kunta minal alim, yani je, wewe ulikuwa katika ambao walikuwa kiitwa alin, ambao walikuwa juu? Hawa hawakuamrishwa kusujudu. Sasa ndio anaulizwa, wewe ulikataa kusujudu kwa sababu ulikuwa katika kundi hilo ambalo lilikuwa liko katika alin, ambao walikuwa wameumbwa, sio malaika. Kulikuwa na viumbe wengine ambao walikuwa katika sehemu hizo za arsh, ilikuwa sehemu ya juu. Hayo ni kwa ufupi sana kuhusiana na arsh. Kuna hadithi kama aya ya Qur'ani inasema nini? Wa arshuhu alal ma. Tafsiri yake ni nini? Hiyo pia ina tafsiri yake. Wakana arshuhu alal ma, arshi ya Mwenyezi Mungu iko juu ya maji. Inakusudiwa nini hiyo? Hiyo ina maelezo yake na ufafanuzi wake insha Allah. Na.